Omosh Jakababa or one hour. Tuko live ndani ya Landos Cafe and Lounge hapa Bicenter, na hapa Landos tuko na chakula mbalimbali na chakula yetu ni mzuri sana. So kama uko na mgeni yako na unataka mahali pazuri pa kupumzika, fika tu hapa Bicenter ama ingia kwa simu yako, just Google Landos Cafe and Lounge. Hapa ndo tunafanya show zangu. So bila kupoteza wakati, leo niko na wageni wangu hapa, lakini leo ni moto sana. O, leo niko na mtu wa one term na mtu wa two term. So bila kupoteza wakati nitafanya introduction, na wacha nianze na mtu wa one term. Karibu ndani ya nyumba.
Thank you, thank you so much, my brother. Omosh one hour.
Ongea ni kama umekula kitu au ama hujakula watu wa one term.
Ah, obviously unajua tu bado niko kwa ma injury tangu mnipige pulse unakumbuka, so lazima niongee pole pole kwanza.
Sema uligongwa na gari, sio kupigwa.
Okay, so kwa majina naitwa Emmanuel Ouma Mwangi. Mimi ndio Jaluo niliamua kujiita Mkikuyu because all Kikuyus are Kenyans. All Kenyans are Kikuyus.
Umesema unaitwa?
Huh?
Unaitwa?
Jina ni Emmanuel Ouma Mwangi. Sijui kama umesikia vizuri.
Sasa bado sija. Sasa Mwangi ni jina ya baba ama?
Umepata? Ha? Mwangi.
Mwangi ni jina ya baba.
Eh, Mwangi ni means
Juu ni moja moja kama mimi naitwa Shadrack Omondi Orwa. Orwa ni baba yangu. Sasa wewe umesema ya mwisho inaitwa Mwangi.
Mwangi. Sasa hiyo Mwangi imesimamia Kenya mzima.
Mwangi ni baba. Mwangi hawezi kusimamia yake.
Hii imesimamia Kenya mzima. Hiyo jina Mwangi imesimamia Kenya mzima.
Bwana, sema jina yako, sema jina yako.
Emmanuel Ouma Mwangi. Simple and clear.
It's okay, hapo narudi. Mtu wa tuta?
Yeah.
Asante sana Omosh Jakababa, wana wa mwenyewe.
Yes.
Thank you so much. So nashukuru sana nimefika. Hapo umesema ni la Very nice.
Inaitwa Landos.
Landas Cafe and Lodge.
Kabisa.
Two term. Naitwa Joshua Kwanzu, mwalimu.
Yeah.
Mwalimu wa UDA. Mwalimu UDA.
Kuna shule inaitwa UDA.
Mwalimu UDA, si shule.
Mwalimu hapo ndio bado sielewi.
Utaelewa.
Hiyo ni title yako ni mwalimu UDA.
Bas, mwalimu. Yes.
Mtu wa tutam.
Two terms.
Karibu ndani ya Landos. Guys, kama hujashare hiyo live yangu, tafadhali ingia kwa YouTube channel yangu. Niko live, kitu inafanyika hapa iko live. Ingia hapo watch na useme. Oh, YouTube channel yangu ni Omosh One Hour KA, utanipata. Ingia tu hapo watch na useme. So hapa niko na Ngodhe wa Mngodhe, niko na mwalimu. After hao pia niko na anaitwa Masheke, mtu wa Totam, na niko na Nywele Sauce pia, mtu wa Totam. After hapo nitamalizia na president ya bunge la wananchi ya Jacaranda na speaker ya Jacaranda. Wataniambia kwa nini wanajiita speaker na kwa nini wanajiita president ya Kenya. So ningependa kuuliza Ngodhe wa Mngodhe. Kwanza pole, nasikia uliumia.
Si eti unasikia, unajua niliumia.
Ngodhe wa Mngodhe, nasikia uliumia yani.
Tumia lugha. Tumia lugha ambayo kila mwananchi ambayo ana watch waelewe. Sema Godha Mgodhe, tumia lugha.
Aya. Aya.
Acha kusema nilisikia, nilisikia unajua.
Aya, Ngodhe wa Ngodhe, nini ulipigwa wapi na ulifanya nini ndio upigwe na ulipatikana wapi ndio ukapigwa?
Such question unafaa utafute NIS, utafute DCI so that they could answer that.
DCI alikupiga?
Nimekwambia go ask question to DCI and NIS. Those are the people Who can give you the full information than kuniambia DCI ndio walimpiga.
Nimekuuliza.
The simple question.
No, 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 no.
That's a simple question. You can't come.
No, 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 no. Ngodhe wa Mgodhe, Ngodhe wa Mgodhe, Ngodhe wa Mgodhe.
Huwezi kuja kuuliza mgonjwa swali and you know each and everything.
Baadaye nimekuona kama ulikuwa nalala umeumia.
It is me.
Na leo nimekuja kwa show yangu, nataka uniambie Ngodhe wa Mgodhe ulipatikana wapi?
Always nilikuwa
Ukapigwa na ulifanya nini ndio upigwe?
Because hauna smartphone na una TV kwako, you won't see such things. So wewe nimekuambia tafuta DCI, tafuta NIS, they'll give you full information.
DCI naye nimeogopa mbaya. Sidhani kama naweza watafuta.
And then it means you won't get the answer if you don't want to.
Haya, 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 Ngodhe wa Mgodhe ajui kwa nini alipigwa na ameconfirm alipigwa. So ajui kwa nini alipigwa na ulipigwa wapi?
Uli JKIA, let me just be open to you. Jomo Kenyatta International Airport.
Ulipigwa JKIA ukienda wapi?
Unajua usiulize nilienda wapi, labda nilikuwa na travel.
Hapana. Nataka kuambia mafans wako. Mimi ni Ngodhe wa Mgodhe, nilipatikana JKIA, nilikuwa naenda Kisumu, nilikuwa naenda Mombasa, nilikuwa naenda Dubai, nikapatikana na wakora, nikapigwa JKIA. Ungesema ungeuliza watu wa JKIA, mbona nilipigwa na kwa nini ulipigwa?
Unajua simple thing, mtu utravel na ukitravel maybe you mtu anaenda Kisumu, mtu anaenda Dubai and you wewe ulipata news.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Uliona news and I think even you yourself you talk about it.
Sasa sitaki ya news.
So
Sasa Ngodhe wa Mgodhe, sitaki ya news, wewe uko hapa.
yeah.
Nataka uniambie almost 1 hour. Mimi nilikata ticket, nilikuwa naenda Dubai, nilikuwa naenda Kisumu, kwa bahati mbaya nikafika JKIA, magoons ama gari ikanigonga, hapo ndio bado sielewi.
You know, because of the deeper questions and they make me feel bad because you know what unajua ni nini li happen and you know each and everything.
Yes. No, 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 no. No, no. Leta maji, leta maji, leta maji. Nipe maji ya kunywe.
Sikunywangi. I don't deal with water, I deal with the food.
It's okay.
If kama kuna nyama, kuna kuku, you can bring, but what I want to tell you, brother,
Mtu mgonjwa gani anakula nyama?
wewe enda hosi, watu wanakula nyama bwana.
Kunywa maji kwanza bwana.
Nani akuli nyama hosi? Hiyo ndio inaleta hata so this is what I want to tell you, brother. Umeniita kwa show and I have here some questions about nini ili happen ukafika mahali sasa situation yako tunakuona hosi.
Yes, Ngodhe Mgodhe. Yes. Yes. Yes.
This one goes to each and everybody wenye I hope mnajua nowadays is a time of politics na watu lazima wapige siasa zao safi, siasa zenye hazina uchochezi, zenye haina ukabila.
Yes. Yes.
Mimi kama Godha Mgodhe, this is not the first time ambayo nitakuambia nili travel nikapigwa. So we have seen a lot na vitu mingi tumepitia ukiwa kwa you know okay, not only JKIA, unajua the first mahali nimeanzia mashida zangu ilikuwa hapo Imenti wakati nilikuwa nafanya kazi ya makanga, gari za kwenda Thika Road.
Umesina lot wapi? JKIA.
So hapo ndio nilianza kujulia kwamba nishafikisha umri ya kujua kwamba hii nchi ni ya sisi na hii nchi wakati naenda Morama tunafaa tunapigania nchi yetu ili tujue inafaa ikuwe ina which situation.
Ngodhe wa Mgodhe, Ngodhe wa Mgodhe, umepiga kura mara ngapi?
Kura nimepiga mara mbili.
Which means 2017 na 2022. Asante. Mtu wa tuta. Karibu ndani. Bado hiyo tu
Asante sana.
No problem.
sijaanza na hiyo, nilikuwa tu swali tu ya safari yako ya JKIA.
It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. No problem, sir. I get the point.
Yes. So wacha nikuje kwa mtu wa two term. Kwa nini wewe unasema two term?
Kwa nini two term?
Kwa nini two term?
Swali nzuri sana Omosh Jakababa. Kwa nini tunasema two term kwa William Samoei Ruto? Sisi kama wafuasi wa two term tuko pale kwa sababu yale maendeleo.
Nataka uniambie mimi kama mtu wa two term, sio sisi.
Yes. Thank you.
Yes.
Sasa nikiwa hapa Omosh nawakilisha wale wa Kenya ambao wananitazama ambao tuko ndani ya two term.
Which means huyu ukilose ni watu wa two term wote wamelose leo.
Nikipoteza two term wamepoteza.
Continue.
Thank you. Kwa nini tunasema two term, Omosh? 1 hour. Tunasema two term kwa sababu yale ambayo yameshafanywa na yanazidi na yanaendelea kufanywa na serikali ambayo iko sasa ambayo inaongoza William Samoei Ruto.
Ni nini inafanywa yenye sioni?
Order.
Ni nini inafanywa?
Wewe.
Hiyo Ni nini inafanya jamii yake?
Aya,
Hiyo ndio time inakusaidia na
nataka uniambie vitu tano yenye William Samoei Ruto amefanya akiwa ipa kitambo aingie kwa serikali.
Yes.
One.
Asante, asante sana. Swali nzuri sana, Omosh. Number one. Omosh, kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru. Unanipata vizuri? Tangu Kenya ipate uhuru hadi wakati wa leo, wenzetu kutoka Wajir, our brothers and sisters from Garissa, our good friends from Marsabit hawajaipata kitambulisho. Kweli ama uongo? Hawajaiona kitambulisho. All the time wanasema wanachukua kama refugees, wakimbizi. Leo hii our friends and our friends from those regions, from northeastern part of Kenya huko juu wanasherekea kupata kitambulisho for the first time. Sasa hakuna kusumbuliwa na chief kwamba enda utafute mtu sijui nini sijui nini, wako na kitambulisho. Kwa muda wa siku 3 amepata kitambulisho. Unapata vizuri? That's number one. Number two, Omosh, one hour. For the first time, yule Mkenya mwenye hana uwezo kabisa wa kumudu bili ya hospitali, na hizi miaka zote ambazo zimekuwa tangu Kenyatta hadi kwa Uhuru Kenyatta, Mkenya mlala hoi hajakuwa na uwezo wa kupata matibabu katika hospitali zetu za Kenya, ikuwe level 4, level 5 wala level 6. Leo hii, Omosh Jakababa, we can confirm with the people of Kenya kwamba leo hii Mkenya over 1.5 million Kenyans ambao hawezi amudu hata kwenda kwa SHA ya lipa polepole.
Uko na saa?
Leo hii niko nayo.
Uko na saa? Unalipa?
Sasa naongea kuhusu basi.
Unalipa saa pesa ngapi monthly ama yearly?
Mimi yangu ni ya chini kabisa, mwananchi wa kawaida 600.
Sasa hiyo ni ya chini kabisa.
Kwangu ni ya chini, kuna chini zaidi ya 600.
unajua nisikie ukimuuliza swali tano.
Oh, sasa hii 600 tuko tu kwa saa bado. Hii 600 ukilipa ina cover nani na nani na nani?
Hii shamba nimejiandikisha mimi na familia yangu. Nuclear family. Yes.
600 monthly.
Yes. Money.
Hiyo ni mbili, 2, 3.
Namba ya tatu. Leo hiyo Omosh, over 1.1 million Kenyans ambao wamekuwa na shida ya kwamba hawezi pata ile pesa ya inaitwa vulnerable families.
Kama gani?
Wale watu ambao wako na shida ya kimwili. Unajua nang'ang'ana sana nitumie Kiswahili hapa. Wale ambao wako na shida ya kimwili. Unipata? Naongea kuhusu watu ambao wako age 70 years and above. Naongea kuhusu wale watu ambao wako na physical challenge, yani wako na ni viwete, hawana uwezo, hawawezi kufanya kitu. Sio kama mimi na wewe. You get my point? Hawa watu wote wamekuwa enrolled to the system of the government whereby kila mtu atakuwa kila hiyo jamii ambayo iko na hiyo shida wamewekwa kwa mpango kwamba kila mtu kila mwezi anapata kiwango fulani cha pesa ili aweze kumudu maisha yake. Hiyo ni serikali ya William Samoei. Kwa hivyo kama uko na mama nyumbani, mzee, nyanya yako au babu yako,
Wewe uko na familia nyumbani?
niko nayo,
Baba yako ako na miaka ngapi?
hajafikisha miaka 80,
Hello.
hajafikisha miaka 80 bado.
Mama? Oh, huh. Hiyo ni tatu ya nne.
Namba 4, Omosh Jakababa, ambao William Samoei Ruto amefanya. Leo hii nikiongea kuhusu health, unanipata point yangu vizuri? Serikali ya William Samoei Ruto
Moshi, mimi hakuna kitu nasikia.
ime raise the hiyo funds ambayo inakuwa allocated to the health kutoka 36 billion to 41 billion.
Umianga.
And Wakenya ambao wananitazama, they can confirm this one. Unipata vizuri? And that's why we want, leo hii nimefurahia sana Omosh, uniletee wale watu ambao ni wa one term. Leo nataka watuelezee, leo niko hapa, nataka watuelezee ni kwa nini hii one term wanatuambia kuhusu one term.
Si niko hapa. Si uko mbali?
Mwalimu, kabla tuendelee, we ni mwalimu, umeandikwa na serikali?
I'm here.
Yeah.
Umeandikwa na serikali?
Sijaandikwa na serikali.
Mwalimu, we ni mwalimu, unasema two term imekuuliza, umeandikwa na serikali?
That one should not be a big problem. Kama nimeajiriwa ama sijaajiriwa na serikali, that should not be a problem.
Ndugu yangu, hapa tunasaidiana, unisaidie Na we usaidie, si ndio?
Yes. Yes.
Nimekuuliza mwalimu, wewe ni mwalimu, umeandikwa na serikali.
That's my personal affair ya hustahili kujua kama nimeajiriwa ama sijaajiriwa.
Hiyo nimejua bado serikali muangalie watu kama hawa, anawasupport sana na bado hajaandikwa. So hapa so yangu ukitoka nitajaribu juu chini uandikwe, si ndio? Naona huko anayo. So ya mwisho
Ya mwisho. Omosh, kwa mara ya kwanza.
wacha kufikiria, niambie ya tano Ruto amefanya hii na hii na hii.
Kwa mara ya kwanza.
Panga.
Unajua sisi kama serikali tunaongea tukipanga mambo yetu polepole. You get my point? Kwa sababu Wakenya wanafaa wasikize tunawaambia nini.
Panga. Panga, panga.
Unapata point yangu?
Panga.
Mara ya kwanza walimu zaidi ya 74,000 wameajiriwa kwa kipindi cha miaka 3. Kazi ambayo watangulizi wa hii serikali hawajaifanya.
Na kwa watu wote wamejaribu. Wewe uko ndani.
Hawajaipata hii nafasi. Unanipata nafasi yangu, point yangu vizuri? Hawajaipata hii nafasi. In this financial year 2025-2026, more than 23,000 teachers serikali ya William Samoei Ruto ilienda kuajiri kazi. You get my point?
Atawa.
This is our achievement ambayo tunazungumzia, ambayo so far tumefanya. So far tumefanya. Omosh, leo hii ukiangalia katika viwanja vyetu, unapata vizuri? Viwanja ambavyo vilianzishwa from early 1960s mpaka leo hii, viwanja havijakuwa vikikaa kama viwanja ambao viko to the international standard. Wakati William Samoei Ruto ameingia katika mamlaka, amehakikisha kwamba viwanja vinawekwa katika kiwango ambacho kinastahili kama viwanja vingine dunia mzima. And you can confirm this.
Nataka ukimaliza uniambie boss, nimemaliza kuuza sera ya William Samoei Ruto. Nipe mtu wa one term.
Asante.
Umemaliza.
Niko na muda, patie muda. Patie muda Omosh. Tumesema nataka nielezee Wakenya na nataka Wakenya kwa nini wanastahili tukue na wao 2027. Why they should support William Samoei Ruto 2027. You get my point? Sio propaganda ambayo tunakuja kuambiwa na watu wa one term kuhusu serikali. I am here to tell the people of Kenya ukweli kuhusu serikali ya William Samoei Ruto na kwa nini tunasema ni two term. Bwana Omosh one hour. Unanipata vizuri? Hii viwanja ambayo tumesema, for example, Raila Odinga Stadium in Homa Bay. Kiwanja kilikuwa kinakaa kama shamba. Leo hii tukiongea, kiwanja kinakaa to the national standard. Tunaweza toka hapa tukae pale tufanyie mambo yetu pale. Unanipata vizuri? Bukhungu Stadium ambacho kilikuwa kinakaa kama mahali pa mahame. Ng'ombe wanakaa pale wakifanyia mambo yao huko. Leo hii kiwanja kimekuwa renovated to the standard ambayo inahitajika. We talk of Atalanta Stadium. We talk of Kasarani Stadium ambayo tumehost CHAN. And for the first time tumehost CHAN in this country. Kwa mara ya kwanza. Na and people of Kenya wanatazama hii. Kwa hivyo wewe mtu wa Kenya, mtu wa one term, utawaambia nini wa Kenya ambacho unataka kufanya? Hawa watu wa one term ni watu wa propaganda, Omosh one hour. Are you getting? Na leo hii umeniletea mmoja, nataka waelezee wa Kenya kwa nini wanasema one term. Na huyu one term ni nani? Ama huyu one term ni nini hii? Leo nataka tusuguane vizuri na tuelezane ukweli, then 2027 ikifika kila mtu atakuwa na marking scheme. Tutakuwa na marking scheme, we make the marking. Tujue nani amepata nini na huyu amepata nini, amefanya nini, amefanyia Kenya nini, then tutaamua kwa debe.
Mgodhe wa Mgodhe.
Yes sir.
Karibu, usilale sana.
Ah, niko rada.
Why William Samoei Ruto one term?
Okay, first of all because kitu ya kwanza William Samoei Ruto ametufail us as Kenyans. Because ukiangalia saa hizi zile vitu Ruto anafanya zote ni vitu hazikukuwa ni kwa nini yake wakati alikuwa anafanyiwa debate wakiwa wanawania kiti hiyo ambayo alikuwa sasa mshindi kama president wa sasa. Sijaona ile kitu Ruto aliannounce kwa hizo vitu zake kama anafanya. Na zile vitu Ruto, William Samoei Ruto is doing. Nani alimwambia afanye? Who said? Nani aliambia? Nani ilikuwa wapi? Hizo vitu saa hii Ruto anafanya, nani alimwambia afanye? Because vitu alisema atafanya, hafanyi. Then kama hafanyi vitu alituambia atafanya, then mbona akae two term?
Si ya kununua tu.
Wewe kama wewe Ngodhe wa Mgodhe, umesema hakuna kitu Ruto anafanya.
Ni mimi. Mimi hata sioni. We kama unaona labda uniambie, because mimi sioni kitu yote inafanyika.
Ngodhe wa Mgodhe, Ngodhe wa Mgodhe, nataka uniambie vitu yenye Ruto alisema atafanya tano yenye hajafanya.
Just tell me. Yeah. It's not about kusema tano yenye atafanya.
No. Aya, niambie.
Maybe just tell me penye ziko.
Aya, no. Aya, niambie
10 bob, 20, 10,
Usiniambie sema tano.
aya tano ni mingi.
20,
First of all,
Nataka uniambie
ilikuwa 10 bob
Ruto alisema
kwa sera ya William Samoei Ruto alisema atafanya E na E na E na E.
3 hours.
Ruto
Yenye hajafanya ni E na E na E, na yenye amefanya ni E na E na E. Ambia Wakenya.
sisi mali kitu naweza uliza, first of all, Ruto alisema hawa watu, hawa vijana, usiniambie vijana waliambiwa after wamemaliza form 4 ati alisema atawapea mjengo.
Kijana Ngodhe, kijana zana miaka ngapi?
Nisikize tu, just listen to me. Listen to me. Nani?
Kijana zana miaka ngapi?
Kijana akishafikisha miaka 18 hapo ni mzee, ni kijana. He can do anything that he wanna do. Si ako na ID. Yeah. So Ruto alisema vizuri na mdomo. Wakati ataingia kwa hii serikali, kuna vitu kadhaa ambayo ata change. Kama zile hii story ya wamama, story na mavibanda, huyu mtu wa nduthi. Kuna a lot of things that Ruto said, but nowadays I don't even see if they are working. It's just being like hii corruption, uwizi hizi zote alisema akiingia tu kwa serikali hizo vitu zitafanya nini? Zitakuwa clear. Hakutakuwa na corruption, hakutakuwa na vitu yani vitu za kufanya things that passing from nowhere, yani vitu zinatokelezea tu kampuni, job zingine online ambazo hazieleweki, hazina hata certificate, hazina nini. A lot of things that Ruto said, but nowadays kitu wanafanya ni kufanya vitu mtu alianzisha yeye yake yenye amefanya kama William Samoei Ruto, abduct watu kila mahali, ukiwekwa kwa masubaru. The second thing ambayo Ruto anaweza sema amefanya is issue of kununua waheshimiwa hawa wakubwa kuingiza kwa mfuko, because nowadays things zikienda hata kwa bunge, members of parliament, just listen to me, there's nothing they are talking about. Watu wa vitu zinapitishwa tu, na ukipata hawa these wabunge, most of them ukienda hata makwao mabarabara ni vumbi tu each and everywhere, and ni wako kwa serikali ya Ruto because they can't, waezi piga mdomo because walikula kamlungula. So hata huko mahali wako haina haja wafanye, watapelekwa wapi? Si wana support the president and si wana support mkubwa, na mkubwa akisema ni nini? So there's nothing, nothing, nothing happening to this government of William Samoei Ruto. Hizi kuniambia ma affordable house, hizi kuniambia SHA, vitu za uongo. SHA inatumika kwa wale watu Ruto anapea pesa, those wakubwa, ma MP, ma governor. SHA haifanyi kwa mtu anakaa kwa mavibanda, mtu anakaa Kibra. Let's talk sincerely, vitu ambazo zina make sense.
Nani?
And we won't lie here, we are here to tell each other the truth.
Ngodhe Mgodhe, Ngodhe Mgodhe, Ngodhe Mgodhe, Ngodhe Mgodhe, uko na smartphone?
Yeah. Issue ya kuwa na smartphone zinaleta nini?
Uko na smartphone?
Niko nazo mbili.
Aya, kama uko na smartphone, abu finya star 147.
Star 147. Hiyo unataka ni subscribe nini? One time? Two time mama?
Abu finya star 147.
Ndio nakuuliza unataka ni subscribe hiyo?
Abu finya star 147.
Unataka ni subscribe hiyo cha
Nimekuambia kwa hiyo simu yako finya star 147. Nimekwa ash. Angalia.
Inakuja na nini?
Wewe angalia kwa simu yako.
That's the question I'm asking. Inakuja na nini?
Kumbe nyinyi watu wa one term, watu wa one term mnapinga tu